Naam, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Ni siku nyingine tena. Leo tunakwenda kujifunza na kichwa cha somo letu linasema kama utafanya haya hautabadilika kamwe. Kama utafanya haya hautabadilika kamwe. Naam. Karibu sana. Tutakwenda kusoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza tutasoma Luka, tutakwenda kusoma Mathayo, tutakwenda kusoma na Mithali. Luka tutasoma Luka 3 na Luka 4. Tutakwenda kusoma hizi kesi mbili au hivi visa viwili. Kisa cha kwanza ni cha kutoka kwa Yohana Mbatizaji na kingine kutoka kwa Yesu Kristo. Tunakwenda kusoma Luka 3:7 mpaka 14. Inasema, basi aliwaambia makutano wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Amewaita wazao wa nyoka, maanake wana wa uovu, wana wa shetani, wana wa Ibilisi. Mnataka kuikimbia hasira ya Bwana. Kwa nini mnataka kuikimbia hasira ya Bwana? Shoka imekwisha kuweka kwenye shina. Kama ni mti, maana yake shoka limeshaweka kwenye mti. Kinachosubiriwa ni kukatwa. Utazaa matunda au hauzai matunda. Usipozaa tunda utakatwa na kutupwa motoni. Ukizaa matunda, maana yake utapaliliwa na kustawi zaidi. Yohana anawaambia maneno hayo. Makutano akamuuliza, tufanye nini basi? Hawa makutano akamuuliza, tufanye nini basi? Kwa kuwa sisi ni wazao wa nyoka tumekubali ndio. Na sisi ni hatutaki kukimbia hasira ya Bwana. Kama hatutaki kukimbia hasira ya Bwana na hatutaki kukatwa, tunataka tuzae matunda. Tufanye nini basi, tuambie. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo. Akawaambia mwenye kanzu mbili, anawaambia wafanye jambo jema. Anawafundisha kutoka kwenye mambo mabaya, mambo maovu na kutenda jambo jema. Amen. Anakuja alivyoambia vile watoza ushuru 12 watoza ushuru wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Watoza ushuru wakaja wakabatizwa nao, wakamwambia tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Msitoze kitu, fanyeni jambo jema. Anawafundisha vitu vyema, anafundisha uweza, karama za Mungu. Kutenda wema ni karama ya Mungu, kusaidia watu ni karama ya Mungu. Anawafundisha hilo jambo. Anasema askari nao wakamuuliza, tufanye nini na sisi? Nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki uongo, tena mtoshe na mshahara wenu. Anawaambia na askari nao walivyomfuata, baada ya kuona yale maneno yakaingia, yale maneno walivyoingia kwao, wakasema basi tufanye nini? Askari nao wakamuuliza, akawaambia msitoze, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu uongo, na mrizike na mshahara wenu. Rizika na unachokipata, usitake kupata faida kwa kumuumiza mtu. Anafundisha vitu vyema, uwema wa Mungu. Hawa watu wameambia maneno magumu, kumbuka kwamba nyie nyoka, nyie watu wa dhambi, nyie watu wabaya, nyie watu watenda dhambi. Tunajua kwamba nyoka inakuwa ina represent nini? Inawakilisha kwamba kitu kibaya. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na hata milango hata nguvu zote za kuzimu. Tunaona kabisa kumbe nyoka inawakilisha vitu vibaya, vitu viovu, mambo magumu, mambo mabaya, mambo machafu ambayo yanamharibia mwanadamu, kumharibia utakatifu wake kutoka kwa Mungu na kwa mwanadamu. Anawaambia nyinyi ni uzao wa nyoka, nyinyi ni vitu vibaya. Lakini hawa watu wakamwambia tufanye nini? Hayo maneno yote umetuambia ndio, tunaomba msaada, tufanye nini sasa? Hatutaki kukimbia hasira ya Bwana, tufanye nini? Amen. Hiyo ni scenario ya John Baptist au Yohana Mbatizaji. Anawaambia hivyo Yohana Mbatizaji kwamba hamwezi kukimbia hasira ya Bwana kwa namna hiyo. Na wale watu wakakubali, ni kweli sisi watenda dhambi, ni kweli sisi wazao wa nyoka, ni kweli sisi tumefanya maovu, ni kweli sisi tumeenda katika njia mbaya. Tunaomba tufanye nini? Tuelekeze. Akawaambia, akawaelekeza kutenda mema. Watoza ushuru wakaja, akawaelekeza kutenda mema. Askari wakaja, wakaelekeza kutenda mema. Si ni Mungu anamvuta mwanadamu, na mwanadamu atakapomkubali Mungu atamthibitisha lazima. Tuende tukasome katika kile kisa kingine, Yohana hiyo hiyo Luka 4 mstari wa 18 mpaka wa 28. Yesu Kristo alikuwa katika sinagogi akahubiri akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amina. Anasema akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakisema, huyu siye mwana wa Yusufu? Yesu anawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuja, amenipaka, amenitia mafuta kuja kuwahubiri habari njema. Alipowaambia vile, wale makutano wakastaajabia yale mafundisho ya neema, wakasema, huyu sio mwana wa Yusufu? Wakaanza kujiuliza, huyu sio mwana wa Yusufu, anawezaje kuongea maneno haya? Huyu mtu mwana wa Yusufu anawezaje kuongea maneno haya? Amen. Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jipone nafsi yako. Mambo haya yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini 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 nawaambia ya kwamba hakuna nabii anayekubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Wakamwambia, haya mambo ambayo umeyatenda huko Kapernaum yatende na hapa nyumbani kwako, sasa tuone kama haya mambo ni kweli. Akaambia, amini amini nawaambieni. Kwanza ameshaonyesha shaka ndani yake kwamba huyu si mwana wa Yusufu anayeongea, haya maneno ya neema ameyakuta wapi huyu? Huyu si mtoto wa seremala, haya maneno ameyakuta wapi? Anawaambia nabii hakubariki nyumbani kwao. Watu wote ambao wanakujua wewe ulikotoka, watakujua wewe ulivyo, watahisi kwamba hauwezi kubadilika. Lakini Mungu alivyo ni mkubwa sana. Hiyo nguvu ambao akili za mwanadamu si kama akili za Mungu, na uwezo wa mwanadamu si kama uwezo wa Mungu. Akili za Mungu ziko juu sana, anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayowawaza, kuliko tunayoyafikiri. Yesu anawaambia nabii akubariki nyumbani kwao, kwa sababu wanamjua, wanamuona matendo, wanajua mtu huko alivyotoka, lakini hawajui kwamba uwezo wa Mungu ni uko namna gani. Anawaambiaje Yesu? 25. Lakini nawaambia hakika lakini kwa hakika nawaambia palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Anawaambia kipindi cha Eliya kulikuwa na njaa ambapo mbingu ilifungwa kwa miaka 3 na miezi 6, maana yake mwaka na nusu. Mbingu iliyofungwa kwa miaka 3 na nusu, kulikuwa na njaa na kiu na watu wana shida sana katika nchi ya Israeli. Lakini Eliya hakutumwa kwa mtu yoyote katika wajane wote ambao walikuwa katika Israeli, ila alitumwa kwa mjane mmoja wa Sarepta ambaye ni mtu wa mataifa, ni mtu wa nje, kwa sababu tu wamekataa ile neema yake. Yani kwa sababu hawa watu wa Israeli tayari wameasi. Kama wameasi na kukataa, manake atatuma kwenda kwa watu wengine. Mungu atajinyulia mwana kutoka kwa watu wengine. Kama unakataa hii neema, itakwenda kwa watu wengine. Anachomaanisha naambia hivi. 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Anawaambia pia palikuwa na wakoma wengi katika Israeli, lakini hakuna mtu aliyetakaswa ila Naaman ambaye ni Mshami, ambaye ni mtu wa mataifa. Watu wengine walikuwa huo ukuu wa Mungu hawataki kuona, hawataki kupokea, wanaona ni jambo la kawaida. Lakini Naaman Mshami alivyoamini akatakaswa ukoma wake, alijichovya Yordani mara 7 na kutakaswa ule ukoma wake wote ukaondoka. Yesu anawafundisha hivyo vitu kwamba mnavyoikataa hivi, kuna watu watakuja kutakaswa, kuna watu watakuja kuinuliwa, kuna watu watakuja kutengenezwa kwenye viwango vya juu na viwango vikubwa kabisa. Amen. Wakajawa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Si? Hawa watu umeona tofauti kati ya kwenye ile Luka 3:7 na ile mpaka 14 na hii kwenye Luka 4:18 mpaka 28. Mtu wa namna hii wa kwa Yohana Mbatizaji, wale watu aliwaambia maneno magumu, nyinyi ni uzao wa nyoka, nyinyi ni watoto wa shetani, nyinyi ni waovu. Maana yake ndio maana uzao wa nyoka, nyinyi watenda dhambi, nyinyi wazinzi, nyinyi watu wenye roho mbaya, nyinyi mnashindwa kutenda wema, watu wenye vitu vibaya kabisa. Aliwaambia maneno magumu, lakini wale watu walisikia yale maneno yakaingia ndani yao, ile neema ya Mungu ikawavuta, wakakaa, wakakubali, wakanyenyekea, wakajishusha chini, wakasema ni kweli sisi waovu, ni kweli sisi wana wa nyoka, ni kweli sisi washerati, ni kweli sisi watenda dhambi, ni kweli sisi wazinzi, ni kweli sisi waongo. Tunakubali. Tufanye nini basi tuweze kuepukana na huu uongo? Tufanye nini tuweze kuepukana na huu uasherati? Tufanye nini tuweze kuepukana na huu uzinzi? Tufanye nini tuweze kuepukana na huu kuto kutenda mema kwa watu? Aliwaambia kitu kimoja, mwenye kanzu mbili Ampe mwenzake moja, mwenye chakula afanye vivyo hivyo. Aliwafundisha kutenda wema, akawaambia kwa kuwa mmeweza kusikia hivyo, akawaonyesha cha kufanya. Maanake kama mlikuwa mtendi mema, tendeni mema. Mlikuwa washerati, acheni uasherati. Mlikuwa wazinzi, acheni uzinzi. Mlikuwa waongo, acheni uongo. Lakini hawa wako Yesu Kristo alivyowaambia yale maneno yakawaumiza mioyo yao, yakawavuta, kwa sababu walikuwa na maslahi binafsi ndani yao, hawakutaka kuisikia sauti ya Mungu. Yakawaumiza mioyo yao, yakawakwangua mioyo yao. Yalivyowakwangua mioyo yao, hawa watu wakaumia, wakasema tunasema hii 27, wakajawa ghadhabu. Ile ghadhabu ikafanya wamchukue Yesu, wakataka kwenda kumtupa kwenye kile kilima. Wanapotaka kumtupa kwenye kile kilima, Yesu akaondoka akapita katikati yao, kwa sababu hawakutaka kusikia haya maneno ya Mungu, hawakutaka kusikia kama wenyewe ni watenda dhambi, hawakutaka kusikia kama wenyewe ni waovu, hawataki kusikia Mungu anavyowaambia kwamba nyinyi ni waovu, nyinyi ni watenda dhambi, nyinyi ni watu wa shetani, ondokeni huko kwa shetani, njooni kwangu, kubalini hii neema. Hawakutaka kusikia hivyo. Wale wako Yohana walikubali, wakajivuta, wakasema tufanye nini? Lakini hawa wakajawa ghadhabu, wakamsukuma Yesu. Mtu wa namna hii, mtu wa namna hii hataokoka. Huyu mtu wa namna hii atakatiliwa mbali, atakatwa na Mungu, kwa sababu hata Yesu katika ile Mathayo 25 ule mstari wa 43 anasema ni vipi tulikuona, ni lini tulikuona uchi hatukuvisha, ni lini ambapo tulikuona u mgonjwa hatukuja kukuona, ni wapi ambapo tulikuona uko kifungoni hatukuja kutembelea. Akasema kadri mlivyowatendea wadogo hao ndivyo mlivyonitendea mimi, kadri mlivyowatendea wadogo hao ndivyo mlivyonitendea mimi. Kwa kumbe wema ni kitu ambacho Mungu anamfundisha. Wewe kama ni mwovu, kubali uovu wako, tubu dhambi, rudi kwa Mungu, atakurehemu. Hawa watu unaona wanasema tufanye nini? Akamwambia fanyeni jambo jema, tendeni wema. Yohana anawaambia tendeni wema. Walirudi wakabatizwa watu, wakakubali kumpokea Yesu na Mungu akawarehemia. Ile Mithali 18 mstari wa 19. Tusome Mithali 18 mstari wa 19. Mithali 18 mstari wa 19. Mithali 18 mstari wa 19 inasema, ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu. Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu. Yaani mtu ambaye amechukizwa anakuwa ni mgumu, hawezi kuelewa jambo. Ila mnyenyekevu atalisikia lile jambo na kutulia chini na kuomba rehema, nifanyeje? Anakuwa mgumu kuliko mji wa nguvu. Mwashumu. Yaani kama leo unaenda kushambulia labda mji wenye ni nguvu, let's say tunaenda Marekani labda. Anasema huyo mtu aliyechukia anakuwa ni kazi kuingia kwa yule mtu. Lile neno la uzima ni kazi kuingia kwa sababu ameshachukizwa. Anaona kila jambo kwake ni baya, anaona kila jambo kwake halina faida. Kwa huyo mtu anakuwa ni mgumu, hawezi kuikubali hiyo neema ya Mungu. Anasema na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Na ile mashindano aliyoweka ndani ya moyo wake, ule ugumu aliyoweka ndani ya moyo wake, anataka yeye, mbona huyu ni mwana wa Yusufu? Mbona huyu ni mwana wa Yusufu? Mbona huyu mtoto wa seremala? Mbona huyu tunamjua? Mbona huyu alikuwaga hivi zamani? Ule ugumu, yale mashindano ambayo unaweka wakati unahubiriwa nguvu ya Mungu, ambayo unahubiriwa neema ya Mungu, unayoyaweka, anasema ni kama mapingo ya ngome, ni kama umejiziba, umeziba hivi, umemziba Mungu asikuone. Umejizuia Mungu asikuone. Ndugu mpendwa, jambo hili ni jambo ambalo unatakiwa utafakari. Utafakari kama we mtu wa Mungu, ujiangalie kwamba jambo hili linatakiwa nishinde namna gani. Je, unakubali kuwa huyu mtu ambaye anakataa, anayekwazika, au unakubali mtu ambaye ananyenyekea? Kuwa mnyenyekevu, jinyenyekeshe ili uweze kuona ukuu wa Mungu na uweza wake. Usipojinyenyekesha utakataliwa. Ukikwazika utatengeneza ukuta mgumu. Utakuwa kama mji kuliko mji wenye nguvu. Hautaruhusu neema iingie ndani yako. Hautaruhusu ukombozi uje kwako. Utajenga ukuta kama ngome. Amen. Amen. Twende tukasome katika ile Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Yesu hapa tunaongelea kisa cha mama mmoja anaitwa Mama Mkananayo. Mama Mkananayo alimfuata Yesu kwenda kuomba rehema. Tusome. Yesu akaondoka kutoka huko akaenda mpaka pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Yule mama akamfuata Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu amepagawa na pepo. Naomba, nimenyenyekea kwako, nipo chini yako, najua wewe ndio mponyaji, nipo kwako, nimekuja kwako, wewe mponyaji wangu, nirehemu mimi, nirehemu mimi. Wala Wala yeye hakumjibu neno. Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wale wanafunzi wakamfuata wakamwambia, mwache aende, mtimizie shida yake, mwache aende tu, maana anatupigia kelele sana. Mtatulie, najua wewe Mungu unaweza kutatua, tatua kwetu Yesu, mtatulie aondoke, asitupigie kelele, mama huyu anatusumbua. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sikutumwa kwa watu wengine. Tunakumbuka Tiro na Sidoni huko kwenye watu wa mataifa. Akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sikutumwa kwa watu wengine hao, ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akajibu, naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Yule mama akaja mbele yake akamsujudia Yesu akamwambia, Bwana nisaidie, nahitaji msaada wako, nahitaji unirehemu, nisaidie. Amen. 26 Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Si aliongea maneno magumu, akasema si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yaani yule mama alifananishwa na mbwa, alionekana kama mbwa kwa sababu Yesu hakutumwa kwa ajili ya hao watu. Siwezi kukitoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Angalia yule mama kitu alichojibu. 28 27 Akasema, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Si yule mama alimwambia, ndiyo ni kweli, huwezi kukitaa hicho chakula kuwapa mbwa, nimekubali, nipo kwako hata lakini mbwa makombo yanayoanguka mezani pa bwana zao wanakula, wanakula. Yesu alimjibu neno gani? Akasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake saa ile ile. Akapona binti yake saa ile ile. Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa sana, umeona uweza wangu, hujaona haya maneno magumu ambayo nimekwambia. Kwako si kitu, kwako unachotaka ni nguvu na uweza wangu tu. Ni kweli mimi ni mbwa, ni kweli mimi ni mchafu, ni kweli mimi mwenye dhambi, ni kweli mimi ni mbaya, ni kweli mimi ni mwongo, ni kweli mimi ni mzinzi, ni kweli mimi sitendi wema kwa watu, ni kweli mimi ni mnafiki, ni kweli mimi ni msengenyaji, ila nahitaji Mungu unione, unione Mungu, unione, nitendee. Yesu akamwambia, imani yako mama ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Na mtoto wake alipona saa ile ile. Si unyenyekevu ndio unaotakiwa kwa mwanadamu ili Mungu aweze kukutendea wema, naye Mungu atakurehemu kwa sababu ni mwingi wa rehema na fadhili zake ni za milele. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wote wenye moyo safi wanajinyenyekesha kwake, wanajinyenyekesha kwake. Unataka kuona uweza wa Mungu, unataka kuona wokovu wa Mungu, unataka kuona umilele, unataka kuona maisha marefu, unataka kuona nguvu, unataka kuona utendaji kazi wa Mungu, unataka kuona mfuniko ndani ya familia yako, unataka kuona mafanikio, unataka kuona baraka, unataka kuona wokovu. Nyenyekea kwa Mungu, usikwazike na neno lake, usitengeneze ukuta mgumu kwako. Mungu naye atakurehemu, Mungu naye atakusaidia. Yeyote ambaye anataka kumpokea Bwana Yesu na anataka kumuomba Mungu amsaidie aweze kunyenyekea, ashuke chini, amuulize Mungu, Mungu nifanye nini basi? Muulize Mungu. Nifuatishe maneno haya, sema: E Mungu wangu, naamini kwamba wewe ni mwenye nguvu na uweza, una kibali na mamlaka ndani ya maisha yangu. Bwana, nifanye nini kwako? Nimekubali kwamba mimi ni mtenda dhambi, mimi nimeasi sheria yako, nimeenda katika njia ambazo si njema. Bwana, mimi ni mzinzi. Bwana, nimefanya maovu. Bwana, nimedanganya. Bwana, nimeenda kwenye njia ambazo za usengenyaji. Bwana, nimeongea maneno mabaya. Bwana, sijatenda kazi yako kwa ukamilifu. E Mungu, unirehemu mimi, unisaidie Bwana, uniguse kwa mkono wako ulio hodari Bwana. Naamini kwamba we ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye anahudumia watu wake mpaka sasa, maana we ni Mungu ambaye uko karibu wala hauko mbali. E Yesu, nakusihi Bwana, uje kwangu unitakase dhambi zangu zote, unioshe uovu wangu wote, unioshe makwazo yangu yote. Nahitaji nikusikie wewe, nahitaji moyo wa unyenyekevu. Mungu wa mbinguni Bwana, nijalie moyo mwema, nijalie Mungu mwenye moyo safi Bwana, moyo wa kukujua wewe, ili Bwana nisinyenyuke Bwana, nisiinuke kwenye maovu ambayo yatainuka kwangu. Mungu wa mbinguni Bwana, nisiinukie juu ya neno lako nitakapolisikia Bwana, bali likaje kwangu likanioshe, likanitakase kwa jina la Yesu Kristo nikiomba hayo na kushukuru. E Mungu wa mbinguni Bwana, wewe ni Mungu wangu. Amen.
I hope video hii imekuwa baraka kwako. Unaweza uka subscribe, uka share, uka like na comment ili uweze kupata video hizi mara kwa mara na uweze kujifunza. Mungu wa mbinguni akubariki sana.